One of the institutions that has the largest diversity.
Chama cha walimu wa shule za upili na vyuo vya kadri KUPPET kimetoa makataa ya siku 7 kwa serikali kusambaza shilingi bilioni 11 kugharamia bima matibabu ya walimu, la sivyo wagome. KUPPET imesema kwamba sekta ya elimu inaendelea kukabiliwa na changamoto tele huku shule zikiwa bado hazijapokea shilingi bilioni 28 za kuendesha shughuli mbalimbali shuleni. Naibu katibu mkuu wa KUPPET Moses Nthurima ameishtumu serikali kwa kukosa kutekeleza ahadi yake kwa kuendelea kukiuka mkataba waliotia saini walimu ili kurejea kazini.
Up to date, the teachers' capitation has not remitted 8 months after. Teachers are going to the hospitals, and particularly private hospitals have withdrawn the services from teachers because they have not been paid. Teachers are now forced to queue in public hospitals, which public hospitals are inadequate in terms of medication and in terms of facilities. This means that teachers are sick, and when teachers are sick, they cannot attend to the students. Government needs to remit the balance of 11 billion left so that the teachers can access medical cover.
Lakini sasa hivi tunaona kwamba pesa hizo za medical cover ambazo bado hazijalipwa na Ministry of Finance ama Treasury, ambao ni takriban shilingi bilioni 11, imefanya matibabu ya walimu na familia zao na wale ambao wanathaminiwa na walimu haiwezi kutendeka.